Barabara nilipotea mara tatu nikianza huduma. Unaanza kanisa la kwanza umepotea, inaanguka, ya pili potea. Mimi sijui nishapotea mara ngapi. Siku moja pasta mwingine nilienda kufanya uinjilisti nikaacha kanisa. Mungu akaenda akaongea na yule pasta aliyekuwa mdogo wangu. Akamwambia nimeachana na Pastor Ezekiel sababu ameacha kanisa langu. Kwa hivyo nataka nikujengee kanisa kubwa. Nataka nikutumie sababu Pastor Ezekiel ameacha ile kanisa langu. Mimi ninahubiri Nairobi, nafanya uinjilisti, nimeacha kanisa hapa. Ninakuwa na washirika watano kwenye crusade hiyo. Na Mungu aniambii nimepotea. Lakini kila siku nilikuwa naona usiku nimeacha washirika wananisubiri mahali. Wako mahali kwa nyasi hivi wananisubiri tu. Mimi napita hivi naenda mahali. Yaani akili yangu ya kitoto kinaniambia hiyo ni uinjilisti, endelea na huo moto wa uinjilisti. Si unaona hawako ndani ya kanisa, wako nje. Naenda na chapa injili, wako wangapi? Baada ya wiki mbili ninaona wale washirika wananisubiri na watoto wao ni wamama na watoto wao na wanaume wameketi kwa nyasi wananisubiri. Lakini sasa ninaona napita na mbali naenda mahali pengine. Nasema sasa ndio ninaenda mbio, maana hao watu wananisubiri, ni vile tu nimepotea, wacha nirudi kwa hii barabara. Sasa siku moja akanipigia simu, nikamuuliza unaendeleaje? Alikuwa Malindi hapa. Akaniambia naendelea vizuri sana. Nikamuuliza unaendelea vizuri? Kumbuka huyo pasta aliwahi zini. Nikamuombea uokovu tena. Sasa Mungu ameacha yule ambaye hajazini, Mungu ako na yule ambaye alizini. Hey, kweli Mungu si mjomba wa mtu. Hiyo kitu nikikumbuka huwa anasemanga mimi simuelewi Mungu. Ananielewa, mimi simuelewi. Siku moja nitamuelewa huko mbinguni. Natamani sana nimjue zaidi kuliko vile ninavyomjua. Na hata na wewe umjue leo. Na huyo pastor ananisikia sahi. Sahi hana kanisa na hana huduma. Na nitakuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Naona saa hii haulali hata kama ulikuwa unalala. Sababu nimefika kwa mifupa yako. Nikamuuliza unaendeleaje? Ananiambia mimi naendelea vizuri. Saa hiyo niko barabarani narudi Mombasa. Next week niko na crusade nyingine Nairobi. Na nimeacha kanisa kabisa. Kanisa nimepeana.